Habari za saizi, naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka kampuni ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la Kiswahili na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu ama inayosema tutumie methali zetu. Kuna methali mbalimbali ambazo tuliweza kuzisikia hata tulivyokuwa darasa la 4, la 5 pamoja na la 6. Hivyo katika dhana hii ama katika siku ya leo tutaweza kujifunza dhana ya methali pamoja na namna ambavyo tunaweza kupata mafunzo kupitia methali. Pia tutajifunza kutumia methali katika miktadha mbalimbali. Hii itatusaidia kuwa na uwezo wa kufikisha ujumbe mpana kwa kutumia maneno machache. Hivyo tutaweza kusoma habari kwa ufupi inayohusu methali zetu na kuweza kuangalia jinsi ambavyo methali zimeweza kutumika katika kuelimisha ama kukosoa jamii. Habari yetu ama hadithi yetu inaanza kwa kichwa cha habari kinachosema mchelea mwana hulia yeye. Hii ikiwa ni moja ya methali ambazo zinatumika sana katika maisha yetu. Tuangalie jinsi ambavyo methali hii imeweza kutumika. Wanasema kwamba bwana na bibi Pondamali waliishi muda mrefu bila kupata mtoto. Hali hii iliwahuzunisha sana. Kila mara walipowaona watoto wenzao waliweza kuumia. Walitamani na wao wapate mtoto. Mke wa bwana Pondamali ndiye aliyekuwa na simanzi zaidi. Kila siku alijiuliza lini atapata mtoto. Siku moja wakati mke wa bwana Pondamali akiwa amejiinamia, mumewe alimshika bega na kumuuliza, mke wangu, mbona uko katika lindi la mawazo? Mke wake hakumjibu, aliendelea kujiinamia. Mumewe alimsihi kutokuwa na mawazo kila wakati. Bwana na bibi Pondamali waliendelea kumwomba Mungu ili wapate watoto, kwani waliamini kuwa mwomba Mungu hachoki. Pia subra yavuta heri. Hizo ni baadhi ya methali ambazo zimeweza kutumika katika sentensi ama katika hadithi hii. Hatimaye wakati ulifika ambapo bwana na bibi Pondamali walipata mtoto wa kiume ambaye walimpa jina, walipata mtoto wa kike ambaye walimpa jina la Subira. Subira alilelewa kwa mapenzi makubwa, wazazi wake walimpatia kila alichohitaji, pia walimdekeza kupita kiasi. Subira alikuwa akawa msichana mkubwa kutokana na malezi aliyopewa na wazazi wake. Subira hakuwa na tabia nzuri. Tabia yake iliwakera wengi katika eneo aliloishi, kwani alikiuka maadili ya jamii kwa ujumla. Siku moja jirani yao aitwaye Mzee Msema Kweli waliwafuata bwana na Bi Pondamali nyumbani kwao. Alipofika aliwaeleza kuhusu tabia isiyoridhisha ya binti yao. Mzee Msema Kweli aliwaomba bwana na bibi Pondamali wamkanye binti yao kuhusu tabia yake mbaya. Kinyume na matarajio ya Mzee Msema Kweli, bwana na bibi Pondamali walimbeza na kumwambia kuwa yeye na watu wengine wanamuona kijicho binti yao. Mzee Msema Kweli hakutaka kubishana nao, hivyo aliamua kuondoka kabla hajafika mbali. Aliwageukia bwana na bibi Pondamali na kuambia, kumbukeni kuwa mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Hiyo ni methali nyingine ambayo imeweza kutumika kuelimisha watu ama jinsi ambavyo methali hiyo imeweza kutumika kuwaelezea familia ya Mzee Pondamali kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, kwamba mtoto utakavyomlea na ndivyo atakavyokuja kuishi katika maisha yake. Vile vile anatuambia kwamba Subira alifanikiwa kumaliza elimu ya msingi na alichaguliwa kujiunga na masomo ya sekondari. Alipofika huko aliendelea kukengeuka katika mambo mengi. Mara nyingi alivunja sheria za shule ikiwa ni pamoja na kutohudhuria baadhi ya vipindi. Walimu na wanafunzi wenzake walikerwa sana na tabia yake. Kila mara alimkumbusha kuwa wakati ukiupoteza haurudi. Lakini Subira Hakuwasikia. Hatimaye wakati ulifika, Subira akamaliza kidato cha 4. Matokeo yalipotoka, Subira hakufanya vizuri. Wazazi wake walisikitika sana, kwani hawakutarajia kama binti yao angefanya vibaya. Kutokana na matokeo ya binti yao, Bwana Pondamali aliyakumbuka maneno ya mzee msema kweli na kujisemea moyoni, kweli mchelea mwana hulia yeye. Hiyo ni methali nyingine ambayo imeweza kutumika kwamba baada ya kuambiwa ile methali ya kwanza na mzee msema kweli kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, baadaye unaweza kujutia na kukumbuka, ningefuata ama ningetii neno ambalo niliambiwa, saizi kusingekuwa na hiki kilichotokea. Subira naye alisikitika namna alivyopoteza muda alipokuwa shuleni kwa mambo yasiyofaa. Alijisikia vibaya zaidi alipokumbuka namna wazazi wake walivyomlea kwa mapenzi makubwa na kumpa kila alichohitaji. Aliamua kuomba radhi wazazi wake na kuamua ama kuahidi kuwa binti mwema kuanzia wakati huo. Pia aliwaomba wazazi wake wampe nafasi nyingine aweze kusoma ili arudie mtihani wa kidato cha 4. Wazazi wake walimsamehe na kukubali kumsaidia. Walikumbuka maneno ya mzee msema kweli aliyowaambia kuhusu tabia mbaya ya binti yao. Bwana Pondamali aliwaza kwamba laiti yeye na mkewe angemsikiliza mzee msema kweli, yote haya yasingetokea. Waliamua kwenda kwa mzee msema kweli ili wakamwombe msamaha kwa kitendo chao cha kumbeza alipokuja kuambia kuhusiana na tabia mbaya ya binti yao. Hapo ndipo mwisho wa stori yetu, mwisho wa hadithi yetu. Tumeweza kujifunza mambo mbalimbali na tumeweza kuangalia namna ambavyo methali zinaweza kutumika katika mazungumzo yetu ama katika maisha yetu ya kila siku. Hutumika katika kuonya ama kuelimisha kama tulivyoweza kuona katika habari ama ufahamu tulioweza kuisoma. Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi. Wanasema kwamba bwana na bibi Pondamali walikaa muda gani bila kupata mtoto? Katika swali hili tunatakiwa kueleza muda ambao mzee Pondamali na mkewe waliweza kukaa bila kupata mtoto. Vile vile swali la pili, bwana na bibi Pondamali walipata mtoto gani? Hapo tunatakiwa kujaza jinsia ambayo mtoto wa mzee Pondamali na bibi Pondamali waliokuwa nayo. Vile vile wanaendelea kwamba swali la nafikiri kwa nini walimpa mtoto wao jina hilo. Katika swali hili unatakiwa kueleza ni kwa nini waliweza kumpa mtoto jina hilo. Swali lingine wanasema eleza maana ya methali zilizotumika katika habari uliyosoma. Kwamba tumeweza kusoma methali mbalimbali zilizoweza kutumika katika habari hii, hivyo unatakiwa kutaja ama kuelezea maana ya methali zilizoweza kutumika. Swali lingine wanasema utamsaidiaje mwenzako mwenye tabia zisizofaa shuleni katika jamii? Kwamba mtoto ambaye ama mwanafunzi mwenzako ambaye ana tabia kama za Subira utaweza kumsaidia vipi? Na swali la mwisho anasema umejifunza nini kutokana na habari uliyoisoma? Tumeweza kusoma vitu mbalimbali katika habari hii na kuweza kufafanua kwa kina kuhusu dhana ya methali pamoja na vitu vingine. Hivyo katika swali unatakiwa kuandika vitu ambavyo umeweza kujifunza katika habari ama kutokana na habari tuliyoweza kuisoma. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.